Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad da'wata wad dalala ala al khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu sama' kalamillahi ta'ala, nawaitu sama' hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu sama' kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuh al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa yetu ya sira. Tulimalizia kuzungumzia darasa iliyopita kuhusu nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukazungumzia habari za wazee wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na harusi ya Saidina Abdullah baba yake Mtume na mama yake Sayyidatina Amina, na namna gani kwa alipokwenda Sham akaumwa njiani bwana Abdullah, na baadaye akaenda Madina na kufariki hapo. Anaendelea anasema, ama qissatu dhabhi Abdullah, ama kisa cha kuchinjwa Saidina Abdullah, fa innaha kama yali, basi hakika hicho kisa ni kama ifuatavyo. Kana Abdullahi ahabbu ikhwatihi ila walidihim, alikuwa bwana Abdullahi ndo ndugu anayependeza zaidi kwa baba yake Abdul Muttalib. Wa hadatha, na ilitokea anjaffa ma'u Zamzam, kuwa ilikauka kisima cha maji ya Zamzam, fi ayami alhajj, katika masiku ya hija. Fanadhara Abdul Muttalib, akaweka nadhiri bwana Abdul Muttalib an yadhbaha ahada auladihi, amchinje mmoja katika watoto wake, qurbanan lillahi, kwa kujitolea, kufanya qurbana, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Idha zada alma, ikiwa atazidi maji. Wazada alma'u fi'lan, na maji yakazidi baada ya bwana kuweka nadhiri, maji yakazidi kweli. Fa'amila Abdul Muttalib alqur'ata, Abdul Muttalib akaanza kupiga kura, litanfidhi nadhrihi, ili kupitisha hiyo nadhiri yako ifanyia kazi. Wa kanat alqur'a taqaw ala Abdullah, na ikawa ile kura inamwangukia bwana Abdullah. Wa huna, na wakati huo, ashara ahadu rijali din, akamwashiria akamshauri mmoja katika watu wa dini hapo Maka, ala Abdul Muttalib, kwa bwana Abdul Muttalib, an ya'mal alqur'a baina Abdullah wa adadi min alibli, kuwa apige kura baina Abdullahi na baina idadi ya ngamia. Inasemekana alikuwa ni ngamia 10. Wa kullama kharajat alqura ala Abdullahi, kila ikitokea kura kwa Abdullahi, yazidu fi adadi alibli, azidishe idadi ya ngamia, hatta takhruj alqur'a ala alibli, mpaka itoke hiyo kura iangukie kwa hao ngamia. Walamma balagha adadu alibli 100 ba'irin, na ilipofikia idadi ya ngamia kuwa ni ngamia 100, waqa'at alqur'a ala alibli, ile kura ikaangukia juu ya ngamia. Fadhabahaha, akachinja ngamia 100, qurbanan lillahi, kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidhalika, na kwa hilo, naja Abdullah, akaokoka Abdullah min adhabhi, kutoka kuchinjwa. Wa hadhihi alqissa, na kisa hichi, tudhakiruna, kinatukumbusha, biqissati Ismail ibn Ibrahim, kisa cha Nabii Allah Ismail, hina raa walidahu Ibrahim fil manami, pale ambapo Nabii Allah Ibrahim aliona katika usingizi, annahu yadhbahuhu, anamchinja. Thumma fadahu Allah bikabshin, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea badali ya kondoo, kama haka Allahu dhalika fil Qur'an, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Waqad warada 'an nabii sallallahu alayhi wasallam, na imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kuwa amesema, ana ibnu dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili, wahuma Ismail wa Abdullah, naye ni Saidina Ismail na baba yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Anasema wiladatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wulida sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, amezaliwa mji wa Makkah, yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu, thani ashar min Rabi'il Awwal, siku ya 12 au tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal ambayo tunaita ni mfunguo sita, aamul fil, mwaka wa tembo. Almuwafiq, ambayo inawafikiana au sawa na 20 April, tarehe 20 April am 571 miladi, Ni mwaka 571 tokea kuzaliwa kwa Nabii Allah Isa. Waqad wulida, na hakika amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatiman, hali ya kuwa ni yatima. Haithu mata abuhu, kwani alifariki mzee wake baba yake, wa ummuhu hamilan bihi, na mama yake alikuwa amembeba katika ujauzito. Walamma waladathu ummuhu, na alipomzaa mama yake, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib, alimpelekea babu yake Abdul Muttalib, tubashiruhu, akimbashiria, akimpa habari ya furaha kuwa amepata mtoto wa kiume. Fafariha bihi, akamfurahikia sana. Wahamalahu, akambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafa bihi haula alkaaba, akazunguka naye alkaaba. Wasamahu Muhammada, na akamuita Muhammad. Na katika riwaya nyingine kuwa jina hili la Muhammad aliyempa ni mama yake Amina kwa ndoto aliyoota kuwa hakika umebeba ujauzito mtukufu na ukimzaa huyu mtoto basi muite Muhammad. Na imepokelewa kuwa Ummu Aiman ambaye huyu alikuwa ni kijakazi wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetumwa kwa Abdul Muttalib kumpa habari. Kwa alipokwenda kule akamwambia, laqad waladat Amina waladan dhakar hasana alwajhi lahu an-nur yatala'la'u, hakika amemzaa Amina mtoto wa kiume mwenye sura nzuri tena mwenye kung'aa nuru, anang'ara nuru. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa habari ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wameeleza wanavyoni katika wanavyoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, katika jambo la mwanzo kabisa anatakiwa mtu ajue ni kujua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Maka na amefariki Madina. Hili ni jambo muhimu sana kwa watoto wetu, tuwafundishe wafahamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Maka na kazaliwa tarehe ngapi na mwaka gani. Hapa amesema amul fil. Sasa hii amul fil, mwaka wa tembo au mwaka wa ndovu. Sababu gani umeitwa mwaka wa tembo au mwaka wa ndovu? Anasema amul fil, mwaka wa tembo. Qulna, tumesema wulida sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amul fil, mwaka wa tembo. Wa amul fil, ama huu mwaka wa tembo, tahaddatha anhu alquranul karim, Qur'an imehadithia habari ya mwaka huu fi suratin khassa, katika sura maalumu, tusamma surat alfil, inaitwa suratul fil. Wa qissatuhu, na kisa chake amekieleza hapa, anasema anna Abraha, wa huyu bwana Abraha, ahadu muluki alhabasha wal Yaman, moja katika wafalme wa Habasha na Yaman. Lama raa alarab, alipoona Waarabu, tahuju ila Makka, wanaenda hija kwenda Makka, wadhalika yaj'aluha fi markazin tijari, na kufanya hivyo inafanya ile Makka kuwa ni kituo kikubwa cha kibiashara. Arada tahwila alhaji ila al-Yaman, akataka yeye huyo bwana Abraha kuwa ile watu kukusudia kwenda Makka, badali yake wakusudia waende huko Yemen. Fabana baitan kabiran lilibada, akajenga nyumba kubwa ya kufanyia ibada. Wa zakhrafahu, na akaipamba kwa mapambo. Wa amara an-nas an tahujja ilayhi, na akaamrisha watu waende huko kufanya hija. Fashaqqa dhalika ala al-arab, ikawa ni jambo zito kwa Waarabu. Walam yardau bihi, na hawakutaka, hawakuridhia kuwa nyumba hiyo kuwa ni badilan anil Kaaba, kuwa ni badali ya Kaaba. Fakharaja rajulun min Kinana, akatokea mtu katika Banu Kinana. Walatakha baita al-Yaman, akaichafua ile nyumba yake ile Baitul Yaman bilqadhurati, kwa uchafu. Kwa hiyo inasemekana ule usiku wa kufungua, kama kesho ndio inafunguliwa hiyo Baitul Yaman, alikwenda akaingia mule ndani akachafua ile nyumba akafanya haja kubwa, kisha akaondoka zake. Asubuhi ilipofunguliwa ile nyumba ikawa inatoa harufu mbaya kabisa. Faghadhiba Abraha, akakasirika bwana Abraha min dhalika, wazahafa ala Makka bijeishin kabir, na akakusudia kwenda kuipiga Makka, akatoka kwenda Makka pamoja na jeshi kubwa. Wakana rakiban filan dhakhman, na alikuwa yeye bwana Abraha amepanda tembo, alikuwa mkubwa kabisa. Fakhafa alarabu min mandharihi, wakaogopa Waarabu katika kuona hali ile, hawajawahi kuona tembo. Na inasemekana huyo tembo mkubwa jina lake ilikuwa ni Mahmud. Wa indama wasala jaishu Abraha ila abwabi Makka, na ilipofika jeshi la Abraha katika milango ya Makka, wajada iblan wa ghanaman, akakuta hapo kuna ngamia na mbuzi, li ahli Makka, watu wa Makka. Wa minha, na miongoni mwa hao ngamia na mbuzi, Ma huwa li Abdul Muttalib, kuna ngamia na mbuzi wa Abdul Muttalib. Fastaula alaiha, akaziteka zote zile. Fadhahaba Abdul Muttalib, akaenda Abdul Muttalib sheikhu kabila Quraish, wakati huo yeye ndio kiongozi, ndio shekhe wa kabila ya Quraish, wasadinul Kaaba, na ndio msimamizi khadimu al-Kaaba, wa raisu Makka, na yeye ndio kiongozi wa Makka. Ila Abraha, akamfuata Abraha, yatlubu iblahu, anamtaka amrejeshe ngamia wake. Fataajaba Abraha, Abraha akaona ajabu, min talabihi, kule kutaka kwake ngamia, hakuzungumza habari za al-Kaaba. Waqala lahu, na akamwambia, kuntu antadhiru minka, mimi nilikuwa nakusubiri wewe, tatlubu minni an ansarifa anil Kaaba, kwa mimi niondoke zangu niiache al-Kaaba nsiivunje, wala amassuha bisu'in, wala nsiguse kwa uovu. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia, innal ibla li, hakika hawa ngamia ndio wangu, fa ana rabbul ibli, mimi ndio bwana wa hawa ngamia. Walilbaiti rabbun yahmihi, na hii nyumba al-Kaaba hii ina bwana atailinda ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma inna Allaha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arsala ala jeshi Abraha, akawatumilizia lile jeshi la Abraha, tuyuran, ndege, tarmihi bihijarati min sijil, wanawarushia mawe kutoka kwenye moto. Fa ahlakathum, wakawaangamiza wote, an akhiri, mpaka wa mwisho wao. Kama dhakara Allahu dhalika, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo, fi suratil Fil, katika suratul Fil. Fasarat al-arab, wakawa Arabu, tuarikhu bihadhihi alhadithati alkabira, wanaweka tarehe kwa tukio hili. Kwa yale yote yaliyotokea kuanzia pale, ikawa mwaka ule ndo mwaka wa tembo, mwaka uliofuatia ni mwaka mmoja tokea tukio la tembo, mwaka wa pili tokea tukio la tembo, na hakadha ilikuwa, kwa sababu ilikuwa wakati ule wakiweka tarehe watu kwa matukio yanayotokea. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.